Shwari. Na sasa tuelekee mkoani Mbeya ambapo wakazi wa maeneo ya Kandete na Mayombo kata ya Iwambi wilayani Mbeya wameiomba serikali ya wilaya hiyo kuwasaidia kukabiliana na vitendo vya ujambazi na wizi ambavyo vinadaiwa kukithiri katika maeneo hayo na kuwasababishia kushindwa kufanya shughuli zao za kujiletea maendeleo. Wakazi hao pia wamemwomba mkuu wa wilaya ya Mbeya Paul Ntinika kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya kuwapatia kibali ili wafanye uchaguzi wa kupata wenyeviti wao wa serikali baada ya kutokuwa na viongozi hao kwa muda wa miaka 2 sasa. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo kutoka Mbeya.
Wananchi wa mitaa ya Kandete na Mayombo kata ya Iwambi mjini Mbeya wanadaiwa kuishi kwa hofu kubwa na shughuli za kujiletea maendeleo zimesimama ni mwezi mmoja sasa.
Sisi Watanzania wa Iwambi hapa tunashindwa kulala usingizi wapendwa. Waizi wanatuingilia we baba, hatulali na ndoa zetu. Ikishafika tu saa 12 tumefunga biashara zetu, hao mbio mbio tunaenda nyumbani. Tunakimbia, wanajiita wajedajeda mpendwa. Serikali tusaidie mwe manyi mwe.
Wanatuingilia hata si wenyewe hatuna hata mia. Wanafika wanatupekulia, wanatushikia bunduki, wanataka kutuua. Kwa kisa nini? Hamna hata mia ndani. Wakishindwa tutashindwa kuishi ndugu.
Sasa hivi kama huna nini, wanakuja na combat, wamevaa jezi, wanasema maaskari. Tunashindwa hata kuzungumza, yani hata nguo hatuachi nje sasa hivi. Milango inafungwa saa 1, tumeshajifungia milango. Tutaishije na familia zetu?
Pia wananchi hawa wamekuwa na kero ya muda mrefu ya kukosa viongozi wao wa serikali tangu mwaka 2014, hawana wenye viti wa serikali za mitaa.
Tunayo mitaa miwili ambayo mpaka sasa hivi haina uongozi. Haina uongozi kwa sababu gani? Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita ulifanyika, lakini kukatokea mapingamizi ya kitaratibu za uchaguzi kiasi kwamba ule uchaguzi ukavunjwa, matokeo yale yakafutwa, na baada ya kufutwa kwa matokeo ikasemekana kwamba uchaguzi urudiwe.
Mkurugenzi mpaka leo hii hataki kuamua kwamba uchaguzi ufanyike. Kuna nini? Kwa kweli barua tulishaandika wananchi wa Kandete.
Mitaa miwili haina viongozi. Maana yake ni kwamba vijana sasa tunakosa wapi tutaelekeza rasilimali nguvu zetu ili kuweza kuzalisha kipato, na huenda ikawa ndo sababu hata ya kutokea kwa wizi na matukio ambayo yamekuwa sio sahihi.
Hamna kiongozi ambaye tunaweza tukaenda tukamlalamikia shida zetu. Kwa mfano, kuna ujenzi wa kituo cha polisi, michango tutatoa tunampa nani?
Kutokana na malalamiko haya ya wananchi, nimemtafuta mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Mbeya Paul Ntinika, mkuu wa wilaya Mbeya, kwa njia ya simu, anaeleza.
Ya, mimi siwezi kusema tu kwa haraka kwamba yale maeneo ambayo kwanza ambayo hayana uongozi, na kwa vile nimeshapeleka ombi kwa mkurugenzi na mkurugenzi hajajibu, mimi nalichukua mara moja, kwa maana kesho nitamwagiza mkurugenzi. Lakini swala la pili ambalo mimi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, kwa vile tayari nimeshataarifu, mimi nitakaa na kamati ya ulinzi wa usalama kuendelea kudhibiti eneo hilo ili kuweka na amani na utulivu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.